Lengo letu ni hospitali zote za wilaya kuwa na wodi za uangalizi maalumu kwa ajili ya watoto wachanga ikiwemo watoto njiti. Lakini la pili, tunataka sasa kushuka kwenye vituo vya afya kwa sababu 70% ya watu au wanawake wajawazito nchini Tanzania wanajifungua katika ngazi ya zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo kule sasa ndio tunakwenda kusogeza huduma. Kipekee tunamshukuru Rais Samia. Nilikuwa naangalia takwimu zangu mwezi uliopita tumepata bilioni 6.3 ambazo tumeanza kununua vifaa tiba na tumeshavisambaza. Nilikuwa Shinyanga mwezi uliopita, vifaa tiba kwa ajili ya kuanzisha wodi maalumu au wodi za uangalizi maalumu kwa ajili ya watoto njiti. Na hapa vifaa ambavyo tunavyo tunazungumzia kwa mfano woma, watoto yale inabidi wapate joto kwa sababu wametoka tumboni mapema, lakini kuna kitu kinaitwa phototherapy machine kwa sababu watoto wale pia wanapata sana magonjwa ya manjano, homa ya manjano, kwa hiyo pia inawasaidia. Tumenunua oxygen concentrator seti. Kwa hiyo tuna orodha ya vifaa takriban 40 ambapo ni seti Rais Samia ametuwezesha bilioni 6.3, tayari tunavisambaza katika hospitali kama 80 nchi nzima, lakini wiki 2 au 3 zinazokuja tutazindua tena awamu ya pili ya kugawa vifaa tiba kwa ajili ya hospitali kuanzisha wodi maalumu au za uangalizi maalumu kwa ajili ya watoto wachanga na watoto njiti. Na mimi nataka kusema kwa sababu Rais wa Tanzania ni mwanamke na mimi kama waziri wa afya mwanamke na mama ambaye nimepewa dhamana hii na Rais Samia, hatutaki maneno tena ya kwamba mtoto sio riziki. Maneno yale yamepitwa na wakati. Tusimsingizie Mungu. Tunaweza kuokoa maisha ya watoto wachanga na watoto njiti endapo watapata huduma mapema na kwa wakati na huduma sahihi. Na tunayo mifano. Kwa mfano, kuna kijiji Mbarali kinaitwa Uturo. Wao wana zaidi ya miaka 20 hawana kifo cha mtoto mchanga, hawana kifo cha mtoto cha mwanamke mjamzito, kwamba ile mimba si riziki, watoto sio riziki. Haya maneno kwa kweli ndiyo, kuna mengine sio riziki, lakini kuna mengine sisi wenyewe wananchi tunapaswa pia kwenda mapema kwenye vituo vya afya kwenda kupata huduma ili sasa tusiweze kupoteza watoto.